Alaikum warahmatullah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma anfa'na bil Qur'an wa anfa'na bil Ghufran wajma'na 'ala al-iman wa waffiqna lil ihsan. Allahumma ij'al lana nuran wa imaman wa hudan wa rahma. Allahumma ij'al azim rabi'a qulubina wa jilaa humumina wa ghumumina wa kashfa kurabina wa ahzanina wa kaffaratan li sayyi'atina wa ziyadatan fi a'malina wa a'marina wa barakatan fi arzaqina wa sa'atan fi akhlaqina wa nawwir Allahumma bi basairina wa absarina. Allahumma dhakkirna minhu ma nusina wa 'allimna minhu ma jahilna wa fahimna minhu ma qara'na warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atrafa an-nahari abada ma abqaytana wasta'milna bi sirran wa alaniya birahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'd, tuko katika Masjid al-Ikhlas Vivujini Msambweni. Kama kaida yetu tuweka darasa siku moja katika Ramadhani, na huwa ni tarehe 20 katika safari zetu za kupita hapa, na wao wamepata siku yao sawasawa, wengine wengi wamekosa kwa sababu ya hali, na huwa kuna darasa hapa ikaendelea, na si kaida yetu kiweko darasa upenda kuunga pale pale penye darasa, ikiwa hakuna ndio upende isome kitu chote tupate kuja kueleza. Sura isomao ni Surat Al-A'raf. Hadithi itakayozungumzwa ni hadithi Ahli Al-A'raf. Arafi nini na kazi yao nini? Tumeeleza watu wa pepo na watu wa moto watakuwa wakizungumza saa zote. Watu wa motoni wako motoni chini kabisa, na watu wa pepo wako raha kabisa huko, lakini wazungumza, waonana, wajuana habari, wajadili. Hata watakaokiulizana, inni kana li qarin, niko na rafiki yangu, yakulu innaka la musaddiqina, wewe ni mkweli, yuko wapi bwana tumuoni? Fatala, akaenda kutungia, faraahu fi sawa'il jahim, kumwona katikati ya moto. Rafiki yangu wewe, mbona uko ndani ya moto? Kama yale nilikiambia yote kwa msikubali, nilikiwadanganya mimi sikuwa na imani kama yenu, basi nyinyi mmekwenda peponi, mimi niko ndani ya moto. Sasa kuna vigawanyo viwili, watu wa pepo na watu wa moto, na wengi ni watu wa moto kuliko wa pepo. Hadithi iliyokuja kwa siku ya Kiyama kutagawanya watu mafungu mengi sana. 999 watakwenda motoni, moja peponi, kwa sababu pepo iko mbali sana, na mtu akitaka pepo mpaka afanye bidii sana. Ala inna silata Allahi alghaliya, ala inna silata Allahi aljanna, mjue bidhaa Mwenyezi Mungu ni ghali, bidhaa Mwenyezi Mungu ni pepo. Hufat aljannatu bilmakarih wa hufat an-nar bishahawat, pepo imeringizwa na matukio pepo na moto matamanio. Ukitaka kwenda peponi wewe mpaka ujilazimishe moyo wako, ufunge, ufanye mambo hata kama hutaki, ndio utakwenda peponi. Ukitaka kwenda motoni, fanya shahawa zako, upendalo fanya, utakapo nenda, ungiapo utakapo, basi utakwenda motoni. Moto ni sahali kabisa. Hadithi nyingine kwambia pepo ni mlima kupanda na mzigo. Kuna mlima ukataka kupanda nao mzigo, huwa mzito zaidi. Moto ni njia ya tambarare, ukawa kubeba kitu kidogo wenda tu. Pepo ni kazi kubwa sana, na kuifikia ina kazi kubwa sana. Na moja la kufikia kwenye pepo ni kushughulika na ibada. Ukishughulika na ibada, hasa swala. Swala ndio ibada ya kwanza katika Uislamu. La dina liman la salata la. Ikiwa huna swala huna dini. Dini si jina. Leo maskini kuna Waislamu wengine majina mazuri, tena hayatukanisha majina. Mtu aitwa Ali, aitwa Omar, kisha tariku salati. Mwenyewe Ali na Omar atafurahika? Ali mwenyewe na Omar hao wenyewe hasa umechukua jina lake walitezea, sio fadhali ukatafuta jina lingine, lakini jina la Ali lipe heshima kama Ali, jina la Muhammad lipe heshima kama Muhammad. Uswali, ufunge Ramadhani, ufanye mambo ya kheri ili uonekane wewe ni Muislamu, na ni faida kwako. Innama hiya amalukum uhsiha lakum thumma wafikum iyaha, ni amali zenu wenyewe, mimi nazidhibiti tu, kisha kila mmoja tampa.
Si kwa Mwenyezi Mungu una haja ya sala au una haja ya swala. Sasa wewe umefunga umeketi na njaa, wewe umefunga umeketi na njaa, Mungu apata faida gani? Na ukila ukashiba, Mungu una faida gani? Mungu hali wala hashibi. Lakini saumu ni yako wewe, asomu junna, saumu ni kinga kuhifadhi wewe, kukuhifadhi na mengi sana. Kwanza kuhifadhi na maradhi. Kuna maradhi maalum ndani ya mwili hayatoki ila kwa saumu, na hiyo majaribio ya makafiri ndani ya Amerika wamejaribu watu wafungao na wasiofunga, wakakuta wale wafungao kuna maradhi maalum hayawakamati kabisa, lakini wafungao si wakati mchana na njaa. Kufunga na magharibi ule kidogo, na usipende kula sana usiku. Sio umefunga kweli, lakini kwa magharibi kuipanga na visahani karibu ya 14 watakuzila wewe, hiki nini, hiki nini, hiki nini, ule mpaka uregeze kitambi, kisha baadaye ukae barazani umelala. Tukaswali tarawih, kaambia bwana top mimi bwana siwezi kwenda mahali, utanisamehe leo. Wewe usofunga mbona tofauti? Funga ule kitu kidogo, usishibe, usiwe na njaa. Kisha ule daku kidogo, usishibe, usiwe na njaa. Ukimalizika Ramadhani utaona mwili wako umekuwa mwepesi. Saumu ni afia, sumu tasihu. Fungani ndio mtapata afia. Ukiona magonjwa hayatoki, funga. Saumu ni hifdhi. Mtu asiweza kuoa na matamanio yake ni moto, basi faman lam yastati fa alayhi bisawm fa innahu lahu wija. Asiweza kuoa na matamanio moto, basi afunge, kwa amejivunda na ile matamanio. Ibada zote zina faida yake. Ibada kubwa ni hija, na sisi kwetu hushindwa sana hija. Nikina kwetu kwanza na kwetu Kenya, hata tumekwenda wengi, tumekwenda 2000, 3000, ndugu zetu tumekwenda 80,000, 100,000. Wewe ukaenda hija kule utaona sisi jinsi zetu kidogo, lakini wengine wengi sana. Nini usema mimi sipate? Na katika ajabu ya hija, hakuna mtu aenda hija akafukarika kabisa. Ma mara hajun abada, hamalizikiwi mwenye kuhiji kabisa. Na gharibu ukienda hija ukirudi hulipwa kama kile haraka sana. Wewe tu 300,000 pale pale utaona mambo yako, umesaidia mahujaji utaona wewe umelipwa. Hizo ndio ibada. Ukifanya ibada hizo kwa makarihi umeilazimisha, ndio Mungu atakupenda. Na apenda zaidi na swali alfajiri, bashiri almashaina fi dhulami ila almasajid bin nuri tami yawm alqiyama. Wape bishara wanaokwenda katika kiza, tena siku za baridi na msikitini, watapata nuru iliyotimia kabisa siku ya Kiyama. Na hakuna swala mzito kama alfajiri, ina shetani kweli kweli. Na usingizi hauji ila karibu alfajiri. Utaketi mpaka saa 7 saa 8 upate usingizi pale karibu alfajiri, usingizi tamu kweli kweli. Acha bwana, inna Allah ghafurur rahim. Kumbe Mungu atakuadhibu, inna Allah ghafurur rahim atakuadhibu, hakupendi Mwenyezi Mungu. Inuka uende ukaswali, kumaliza kuswali ulete dua zako, kisha utapumzika. Baada ya kutoka jua pumzika mpaka adhuhuri, hakuna mwenye kukataza. Lakini usiache swala kwa ajili ya uvivu. Na ndio swala mrefu katika swala zote na alfajiri. Katika swala itakayo mrefu ni alfajiri, masomo yake mengi na kuna na kunuti zidi urefu. Zile raka 4, lakini raka 2 shinde zile raka 4, ndio alfajiri. Sasa ukifanya haya wewe utakuwa umejiingiza peponi, ukihalifu haya utakuwa umejiingiza motoni. Sasa kuna watu kati na kati, mema hufanya sana na mabaya hufanya sana. Katika mema mashallah hawakosekane, na katika mabaya ndio waongozao. Swali tarawih hapo kwa uzuri, wakaswalisha na imamu na sauti nzuri, akitoka ameagana na mwanamke kwa njia mbaya, ameweka ulevi kwa njia mbaya, huyu utapelekwa wapi? Akipelekwa peponi, ile maasi mzilia kupelekwa peponi. Akipelekwa motoni, zile ibada za mzilia kupelekwa motoni. Hawa siku ya Kiyama wataikwa Araf. Araf ni mahala juu kama jukwaa la ardhi, murtafa min al-ardhi, mahala pa kwamba waona maukifu yote. Wao kazi yao ni kuangalia watu wangio peponi, wangio motoni. Hawaingii peponi, hawaingii motoni. Hawana mema ya kwenda peponi na hawana madhambi ya kwenda motoni.
Watawekwa watiwe adabu. Baada ya kutia adabu, tabaa mmeruhusiwa, nendeni peponi. Peponi watu watangia daraja nyingi sana. Kuna wengine taka kwenda peponi kupita sirati kama rih, kama kupita upepo papo kwa peponi. Wengine kama rilbarqi, kama kupita pepe. Wengine toka kama mtu akimbiao, wengine toka kama mtu anaenda pole pole, wengine yadkhuluna aljannata zahfa, kwa kutambaa. Tena kutambaa hivi utatukua miaka hiyo uko na sirati wapita tu, wenda tu wenda tu wenda tu wenda, pengine miaka 1000 2000 hufiki peponi. Wengine watatoa motoni tahilat alqasam, kwa makosa yao. Wengine watakaa muda motoni, wengine watakaa milele. Na mtu wa mwisho mwenye kutoka motoni ni Juhena. Kuna bwana mmoja aitwa Juhena, huyo ndio atatoka motoni mwisho. Na kabla ya kutoka, Mwenyezi Mungu atamtia mawazo, ambia Rabbi, moto huniuma, hunichoma, niepushe kidogo na hili joto la moto. Mwenyezi Mungu atamwepusha. Usitake tena kitu, ya Rabbi, usitake tena kitu. Kabla ya Rabbi, kwani huniweki mbali tena kidogo? Umesema hutotaka tena, basi ya Rabbi nitaka hii tu niweka mbali. Mwida tu wanaona mambo kule nini ya Rabbi kule kwa bali pepo, kwani nipeleke mbele kaona pale. Kama umeniambia hutotaka tena, nipeleke mbele kidogo nione tu, hata kama sikuingia. Atapelekwa mpaka pale, ya Rabbi, kwani hunikurubishi mlangoni? Kambe wewe kule kikupa huongeza, ndio binadamu basi. Ya Rabbi, basi niingiza tu pale pale pale, ukiingia kidogo niweke, aingize. Ya Rabbi, sasa uniingiza mpaka hapo, kwani unipeke mpaka ndani kabisa? Mtambia binadamu matata. Huomba huomba huomba, kamba hii ni laka, ni yako, walaka ashru amthalia, na unazo nyingine 10 kama hizo. Ndio kama inda Juhainata alkhabaru lyaqinu. Sasa utawepona utampenda sana Juhaina. Wataka kumwona, je motoni umeona nini? Je motoni umeona nini? Je motoni, utakuimpa habari tumemwona fulani, fulani uko motoni naye. Kama naam, tena uko adhabu kubwa sana. Ajabu, muona mwanachuoni ndani ya moto. Mwanachuoni gani? Kabole ambaye adanganya watu le. Yajuru aktaba, waguta tumbo zake, amefungwa katika jiwe, azungushwa kama ngamia katika moto. Wale watu wa motoni tambia, bwana, si wewe ulikituongoza? Kamba naam, mimi nilikiambia, lakini kwa sifuati. Mimi huambia huku nje, ndani ufanya mengine. Huwakataza nikafanya mimi, kwa sababu adhabu yangu itakuwa kali kubwa sana. Hao ndio ashabu al-A'raf. Wa bainahuma, na baina ya peponi na moto, hijabun, pana hijabu, kiziwizi baina pepo na moto. Wa ala al-a'raf, na hapo kwenye araf zilima ambazo kwamba ziko zimewekwa na zimekula araf kwa sababu ya kufananishwa na ile arfi dik, kile cha jogoo kile mketi juu peke yake, na wao wako mahala namna ile kile cha jogoo. Sisi kwetu kwa msu wa jogoo kile kidi kama kitaji kile, basi wao wako juu namna ile, huona watu wote, na kwa sababu ya kuangatika kwake. Sasa watu hawa Arafi ndio wenye kazi, yaarifuna kullan, wamjua kila mtu bisimahum, kwa alama yake. Ule si fulani, ule si fulani, huku na huku. Mbona fulani amekwenda motoni? Mbona fulani amekwenda peponi? Sikudhania kwa fulani atakwenda peponi, kumbe amekwenda. Sikudhania fulani kwa atakwenda motoni, kumbe amekwenda. Sasa wao kazi yao angalia ndio peponi na ndio motoni. Kule habari ziko. Siku manake mambo atakwesha kutaulizanwa tangu siku ya kufa. Ukifa ukenda mbinguni kwa wale watu wema, utaanza kuulizwa, je, habari gani uko duniani? Fulani vipi? Fulani vipi? Namna gani? Fulani mambo yake mazuri, ile nyumba yake ameiuza, ule mke wake ukali naye, anza kuuliza. Na fulani kama fulani ameondoka mbele yangu kabisa, ameondoka mbele yako, mbona hakuja kwetu? Adhiba bihi ila ummil hawiya, amepelekwa kwa mamake moto. Asi tumjue ni mtu mwema, kumbe hakuleta kwame huku. Hata mpaka wale jamaa tambe, mwateni bwana, dauhu, mwateni huyo, ataweka shida ya kaburi na shida ya mauti, mwateni apumzike. Jamaa atakujua habari, je, mali yangu namna gani, nyumba yangu vipi?
Kisha baada yake kuna hawa A'raf, hawa ashabu al-A'raf, rijal al-A'raf, wameketi mahala juu, yaarifuna kullan bisimahu, wamjua kila mtu kwa alama yake. Hawa ashabu al-A'raf wanada ashab al-janna, kwanza talingania watu peponi, an salamun alaykum, salamun alaykum watu peponi, wa alaykum salam, wote watajibisha. Kutamani hawana ruhusa kuingia kwanza, lakini salamu wana ruhusa kupiga, utapiga salamu, salamun alaykum, wala tambia, watajibisha salamu. Lam yadkhuluha, wa hawaruhusiwa kuingia, wa hum yatma'un, lakini wanatamaa, jamani, salamu alaykum. Hii ndio kama salamu za Ramadhani, salamu alaykum, pana mizaka. Salamu hizo ziko sana Mombasa hizo. Maalim, salamu alaykum, zaka. Maalim, salamu alaykum, iftari. Jana mtu ambaye pale iftari ni huvuta sigara, si Muislamu kama, lakini sasa waonekana Uislamu Ramadhani hutoa wasalamu alaikum zaka, salamu alaikum iftari. Kuna watu wana kanzu za zaka tu maalum huwekwa kabatini mpaka Ramadhani akaanza kuivaa akazunguka Mombasa, kanzu yake na kofia, utafuta zaka tu. Ikimalizika kupata zaka, kanzu ile haipa, hajali kuingia nao msikitini, ile na buibui la zaka liko maalumu, wanakuvaa buibui hasa kama na adabu, wakazunguka kwa matajiri, kama kwamba zaka ni kuzunguka ukaomba. Zaka ni haki ya Mwenyezi Mungu juu ya tajiri. Tajiri atoe kwa namna iliyopangiwa na Mwenyezi Mungu, watu wanane wapewe sampuli nane na watafute waliostahiki, si wewe kwenda kumfuatia mtu mpatie zaka. Lakini hatalijua kitu kwenda kufuatia ni kwa hufai. Kama utafuata kujua tu umeletewa zaka na yeye astahiki, itakula, hakuna mushkili. Ikiwa hufai hata ukaletewa, kama una kazi yako kutosha, nguvu yako ni mzima, hufai kula zaka. La tahilu sadaqa lighaniyin wala lidhi mirratin sawi, mwenye ukwasi, sio tajiri, mwenye ukwasi. Mimi natosheka na duka langu hili, natosheka na ng'ombe wangu hapa kama maziwa, hufai kupokea zaka wewe. Au lidhi mirratin sawi, nguvu yako sawa sawa, umekaa tu ataka ustarehe upewe pesa, kisha magharibi kuna maskani ndio keti pale, mkaboboka, mkala miraa, na upewe zaka. Asafaa kupewa zaka ni Bani Hashim, Ali Muhammad. Masharifu hawafai kupewa zaka kabisa, hata kama Baitul Mali hakuna, hata kama ghanima hakuna, wao hawana. Innama hiya usakhu nnas, wala sidanganywa. Lakini bana sasa siku hizi hakuna tena khumsi. Mtume hakusema, alisema nyingine, inna fil khumsi ma yughnihim, katika khumsi wao wametosheka, sio ukikosa huko ndio kwenye khumsi, la, hawafai. Na sharifu yoyote akipenda kula zaka utamwona hudhalilika, hawitajiri maisha yake. Na kama hataki zaka, Mwenyezi Mungu humpa zaidi kuliko. Hii ni kaida. Zaka utampa mtu kwa sifa zile, lakini watu wanaenda kuzifuatia na mengi sana. Basi hawa ashabu al-arafi lam yadkhulu, hawakuingia pepo, hum yatmauna tamaa, wataangalia peponi watachoka. Wa idha surifat absaru, muda macho yao yatapondolewa. Tilka ashabi nar, angalia upande wa motoni. Sasa watu wa motoni wameangalia watu peponi, wamewapiga salamu, wamezungumza nao, na wao wataka waingizwe. Na hapa katika sharia mahala ukifanya namna uingizwe na wewe haikuhusu, ni madhambi. Unaenda kumwangalia mtu wa dhuhuri ati sawa sawa, amekuangalia habari gani? Karibu ule, hufai kula chakula kile, hufai kula sababu mwenyewe amefanya chake, ile imekwambia karibu ni haya, mpaka iwe ni nyumba ulioruhusiwa ndani ya Qur'ani kula. Min buyuti abaikum wa buyuti ummahatikum, kwa babako, kwa mamako, kwa wajomba zako, hasa mjomba zako ni ule ndugu yake mamako. Ikiwa ni wajomba hapa Msambweni mzima ni wajomba nyote, kila mmoja ni mjomba wake mtu mwingine hapa. Hebu hesabu na saba, kila mmoja ni mjomba wake mtu mwingine. Mjomba wako ni ule ndugu yake mamako, hasa ami yako ni ndugu yake baba, pale waweza kwenda. Ndugu yako mliotoka pamoja ndio ndugu yako, ndio waweza kwenda. Makhalati zako ni ule mwanamke aliyoshikia na mamako. Qur'ani imekueleza mahala ndio pale waweza kuingia, hata ukataka chakula waweza kuingia ukataka chakula hasa. Bwana amekuja bwana, ile mambo kuna nini leo? Leo bwana tupika sima tu na papa mkavu, ntilie sijakula nyumba hizo. Au sadiqikum, mtu ambaye kwamba ni sadiq.
Una ukweli naye, mmeshikamana kiukweli kabisa, kiundugu kabisa, hata kama si jamaa yako, lakini mimi na huyu chake changu, changu chake. Sio kama alikwambia yako yangu, yangu hapa nafikiri, yako yangu, yangu hapa nafikiri, hakuna. Chako ni changu na changu ni chako. Ndio sadiki huyo. Mwatiana mkono hata mfukoni, bwana, mmeliona koti lako pale, mmetukua shilingi 100, mmekwenda, asante sana, nimefurahi sana. Lakini wewe hata upewe tu, kuna marafiki wengine wakupewa tu. Mwalimu Ramadhani mtu wangu bwana, henda kula kwa Mwalimu Ramadhani, hata siku moja mwalimu, basi leo huyo nyumbani kwangu. Wewe kipata wageni utakwenda kula? Hakuna. Mtume toka Malali kiafukuza, amekwenda mahala amealikwa khamisa khamsa, mmoja katika watu watano. Kuna bwana kiona mtume ndio na watu wale, kana hapa pana mambo, akatia guu lake naye akafuata. Kawaandama waandama, sila mlangoni, mtume alisimama. Mwenye nyumba, hata tabia na huyu umetufuata tusikumtukua. Kaambia wazi, huyu umetufuata tu sikumtukua. Yule bwana kama mate apite pale, huo ndio halali. Na lau mtume nganyamaza ingekuwa ni makosa, ila mwenyewe akwambia bwana, utakuwa wewe na ule mtakae, basi pale sio mtakae. Na kama humtaki pia ambia huyu bwana si katika ni watakao, huyu ameitia tu. Na kuna watu kazi yao wapenda kula kweli kweli, na kuna watu kule Mombasa husomea zile karamu, kwamba Jumanne kuna mahala kadhaa alasiri, Jumatano dhuhuri kuna una listi na utamwona yeye ndiye mbee. Mpaka kwa Mombasa hakufanyiki karamu wala Lamu wala Malindi, mpaka kwa makadi na kusikia mlangoni tena, na utakuwa mkali bwana, mmekunizuilia mimi kula, hamjui huyu nani wangu? Hakuna huyu nani wangu, madamu hukupewa alikuwa mwenyewe hakutaki. Kwa sababu hiyo usiingie katika nyumba. Imam Haddad alikwambia ukiingia nyumba bila kualikwa, ukila utakuwa dakhala sariqan wa kharaja mughira, umeingia ni mwizi na utapata madhambi ya kwenda kuvamia, madhambi ya kuvamia. Kile chakula uliokula mwenyewe hakukupa hasa, mwenyewe amekuita, au ni sadikikum au ma malaktum mafatiha, mtu chini ya amri yako, ni mwanafunzi akubaliwe kuwa mwalimu wako, sio mwanafunzi. Mwanafunzi ndio mbaya zaidi, kwani hakutaki kama hata kusikia. Mwanafunzi akubalio kwa huyu ni mwalimu wangu, na mwalimu akubalio kwa huyu ni mwanafunzi wangu. Waweza kuingiliana. Ule mwanafunzi anaweza kwa mwalimu wako kwenda kula, mwalimu anaweza kwenda kwa mwanafunzi akataka hasa. Mtume alikwenda kwa Abil Haytham, sahaba alimkubali. Hodi hodi, Abul Haytham yuko wapi? Amekwenda zake shamba. Kuna nini huko? Akamwambia kuna tende, kuna zitu. Tafadhali Rasulullah, yote wale mwanamke tumepata wageni watukufu, pita. Mmoja mwanamke huzengea mbuzi hata kumtinda. Mtume kamba zengea wa kiasi, usindie mkubwa sana wala mdogo. Maana atoa amri atindie Mtume. Akatindiwa na kina Sayyidina Abubakar, wakapiga manyama, akitoka kaambia hadha minan naim wala tusaluna yawma idhin anin naim, takwenda kuulizwa. Alikwenda hasa kuuliza hakuna kitu huko. Kwa yule mtu ambaye kwamba ni sadikikum au ma malaktum mafatihahu, mtu ambaye kwamba uko chini ya amri yako. Tusieni wakavu sana. Ukiwa na hafla, je, kuna nini huko? Amesikia umetengeza kahawa tu. Yo stoa hiyo. Yo na udhuru kidogo. Kuna nini? Usikie kuna pilau. Hapa mahala kwetu bwana. Maskini amesahau tu kuniambia. Yeye kaida yake hasahau, lakini yeye amepitikiwa. Nini kuna pilau? Ule mmoja kule mtoki kwetu alikuwa Pemba. Akasikia kuna maulidi huku na huku. Kaenda kauliza kule, kuna nini? Kaambia tuzagano na kawa. Kauliza upande wa pili baina Chake Chake na Wete. Kuna nini? Kaambia kuna pilao na nyama. Akaba mtume Mwarabu hula pilao. Ati mtume alikula lini pilao? Mtume maisha yake hakula pilao. Ati mtume Mwarabu hula pilao. Nini yeye ndio apenda pilao? Basi wale idha surifat absaru tilqa ashabin nar, wakipenda wakionyeshwa watu motoni, qalu, hunena rabbana, ya mola wetu, la tajalna maa alqaumi dhalimin, usijalie sisi pamoja na madhalimu. Akiona watu wa moto, wakiona watu wa peponi, salamun alaikum, wakiona hataki. Katika alama ya imani ni kumpenda mwema na kumtukia mwovu kwa kitendo chake, si kwa chuki yako. Usimtukie mimi kwa kosa na babako hasa mzazi ulifanya lile lile hukumtukia, sio mimi afanyalo hili sina ninaye, hata kama babangu, hata kijana changu, Uko tayari kumfukuza nyumbani kijana mpenda, pengine kosa dogo tu, utayari kumtolea ukali kijana. Mtume alizilia alkhafi kwa tila kijia namna hii kwa kidole. Ule sahaba akamwambia mtoto wake, Mtume amekataza. Ule kiondoka babake atile kijia, akamwambia la ukallimuka abada, sina haja kunena nawe kwa sababu Mtume amekataza, wewe umefanya. Abdullah bin Umar anamwambia amane, Mtume ameruhusu wanawake ikiwa na stara na njia yao ya kwenda kuhudhuria misikitini. Wanawake hakatazi kuhudhuria msikitini, stara yao kama hapa tena na njia zao ya kupita mbali hawakatazi. Ule kama lakini mimi nitakataza sababu ulimwengu umeharibika. Kama nakwambia Mtume hawakatazi, unaambia utakataza. La ukallimuka basi, sina haja kunena na wewe. Nimekwambia Mtume hawakatazi, wewe unaambia wewe utakataza. Ama ikiwa kuna shubha, kuna dakhal, kuna watu wengine mafatani, au mwanamke mwenyewe ajipamba akaenda msikitini, kenda kajipamba, kavaa nguo mzuri, kaitia manukato, ule hafai kwenda msikitini. Ayuma imra'atin ista'tarat famarrat ala qaumin liyajidu rihaha fahiya zaniya. Mwanamke alitia manukato akapita kwa watu wasikie tu harufu yake, wameze kuzini. Piga mafuta yake kapita hapo karibu msikitini tu apate kusikia. Na wanawake wajanja, hata Qur'ani kafedhea, wala yadhribna biarjulihinna liyulama ma yukhfina min zinatinna. Hupiga guu hasa kikona atokaita wanaume kwanza hata ili wanaume wamuone. Wanawake kama le ni hatari sana, na hakuna mtu mbaya afuatwa na shetani kama mwanamke. Mwanamke akitoka peke ni shetani, akirudi peke ni shetani. Wanawake akienda mahala akifuatana ndio wema, au mahala jirani jirani, basi ndio ashabi nari. Qalu rabbana la taj'alna, usijale sisi ma'al qaumi dhalimina, pamoja na qaumi madhalim. Wajua kwa wale madhalim. Sasa wao huiona watakwenda wapi? Watakwenda huku, watakwenda huku. Wakiangalia peponi wameekelea, lakini wamepungukiwa. Wakiangalia motoni wameekelea kwenda motoni, lakini hawakufanya mambo ya motoni. Sheikh Abdullah Kadar anasema sisi Waswahili na sisi kwa mahala petu mbali, kwa sababu hatufanyi mema kama wafanya mema wale, na hatufanyi maovu kama wafanya maovu wale. Watu fanya maovu mpaka shetani mwenyewe kakimbia. Shetani mwenyewe hogopa atapotezwa. Na watu hufanya mema mpaka ukastaajabu, huyafanya namna gani mema kama haya? Soma katika kitabu za tarikhi, usome mujahada alikuwa nao watu wakubwa. Uchache soma tu Imam Shafi na Imam Abi Hanifa Ramadhani walikisoma khitma 60 za Qur'ani. Kwa nini kusoma khitma 60? Kwa sababu wana madarasa, wana makazi, wana nafasi yao ndogo. Khitma si juzu, khitma 60. Asubuhi khitma, usiku khitma, asubuhi khitma, usiku. Wewe umejalia hata khitma 6 umewahi kusoma? Hao tena wana kazi, wana maduka, wana biashara, wana kuongoza. Utasikia watu wakifanya dua. Al-Habib Ahmad bin Hasan Atasi alikisoma nusu ya khitma malanti, na akimswali Mtume mara 12,000, na akaita dua mara 12,000, na akiswali sunna hazina idadi. Al-Imam Ali Zain Abidina alikiswali raka 1000 kwa siku moja, alikualisha nyumba 100 yaumia, si watu 100, nyumba 100 alikuwa chakula. Al-Imam Muhammad bin Hassan Jamalil babu ya Jamalil alikuwa maskini, alikizunguka majumbani kwa jazia maji majumba yote, kila siku na nafasi. Kuja zamani maji yanapokezi pale nje, sasa kuna tena, basi kwenda katia, wala hata kuonekana mpaka kufa ndo kajulikana. Imamu mkubwa alikazi yake enda katika majumba kwa jazia watu maji wasisumbuke na maji. Mujahada kama hono sisi hatuna. Ukiangalia kina Sheikh Said bin Isa Al-Amudi alikitoka wapi akaenda wapi kusoma kwa miguu, mwendo wa masaa 6 kwenda kusoma na akirudi kila siku. Alikiondoka usiku saa 4 usiku, akasikila pale mahala pengine alfajiri akasoma mwendo wa masaa 3 4, akamaliza akarudi tena akasomesha na huku darasa zake. Hao ndio watu wa peponi bwana. Pepo sio kutamani bwana, pepo kwa kufanya bidii kadiri ya uwezo wako wewe, itunge, fanya uwezalo basi, kisha Mungu atakusamehe. Mwenyezi Mungu la yudhi'u amala amili minkum, hapotezi ulichokifanya, lakini watu wamekushinda.
Mtume kwamba laqad subiktum jiddan, mmeshindwa sana, hamkushindwa kidogo. Sisi wazivu kweli kweli katika mambo ya kheri. Utakuja darasani utaona ati ndio mahali pa kupumzika, kulala. Ule shekhe mpumbavu ametoka huko kuja kusomesha sisi, wewe kwenda kusikiza nyimbo ya kupumbaa. Utaona ni ugonjwa tunaona. Basi ndio hiyo ashabul araf. Tumalize kidogo, maneno yao marefu sana. Ashabul araf. Wanada ashabul arafi rijalan, wakawaita wakawalingania hao ashabul arafi rijalan, watu yaarifunahum, wawajua bisimahum, kwa maina yao. Tulikuwa pamoja hao, tumehudhuria darasani Bomani, tumehudhuria darasani Vungujini, mbona uko huku? Watawaita, si nyinyi walikifanya mashekhe wakubwa? Qalu ma aghna ankum jam'ukum, imefanya nini ile jamu yenu? Mmetengezana chama nyinyi kuwapinga walimu hasa, mmetengezana chama kuwapinga mashekhe, imewafaa nini? Wama kuntum tastakbiruna, kile kibri mlikuwa nacho, sisi ni bora, ukahisifu mwenyewe. Alam tara ila alladhina yuzakuna anfusahum, hujisifu mwenyewe. Kujisifu si kutangaza. Ndani ya moyo wako mwema ni wewe, ndani ya moyo wako fulani ni mwovu. Alikwambia nani? Ule alikwambia kwa wewe ni mwema. Fala tuzaku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa, usitakase mwenyewe, Mungu ndo amjuaye mchae nane. Wewe fanya ibada na uogope. Walladhina yutuna ma atau wa qulubuhum wajila, hufanya mambo mema na wakawaogopa taadhibiwa. Wewe hufanya mabaya na ukaona umekata, mimi peponi tu, mabaya yote hufanya, basi Mungu ataniadhibu mimi. Inna Allah an ta'dhibi la ghani, Mungu hana haja kuniadhibu mimi. Hufanya mabaya na una itikadi hutoadhibiwa. Wale wema hufanya mema na waogopa wataadhibiwa. Tofauti ni hiyo. Wama kuntum tastakbiruna, tena mwafanya kibri, madhara watu na kusengenya watu na watu. Kuna watu maalum baraza zao ni kueleza watu tu, fulani imeharibika siku hizi, fulani mtu wake ni kadhaa, fulani siku hizi hupita njia kadhaa. Hakwambii lake hata siku moja, na mimi pia nimeharibika, na mimi siku hizi hufanya kadhaa. Hajaribu. Idha aradta an tadhkura uyuba ghairika fadhkur uyuba nafsika. Ukitaka kutaja aibu za mtu, kwanza taja wewe, mimi nimefanya kadhaa na nimefanya kadhaa, lakini na fulani naye amefanya. Usile fulani tumefanya, kwanza tueleze wewe bwana, tueleze wewe, tueleze babako, tueleze ndugu zako wana haramu ni wangapi, kisha ndo tukane watu. Usitaje maana ni mema sana, fulani mbaya, fulani mbaya, wewe mashaallah mzuri. Wala Mwenyezi Mungu hakukwambia umwangalie mtu, hakukwambia Mwenyezi Mungu niangalie mimi nitafanya nini, kisha atakuuliza wewe, Ustadh Muhammad alikuwa mwema, alikuwa mzuri, mimi na yeye tu. Akitaka yeye ataniadhibu yeye peke yake bila kuambia wewe, na akitaka atanisamehe peke yake bila kupa habari wewe, utaona mmeingia peponi tu. Sasa makero hayo ndani wewe kwa umwendeme mtu fulani imekuwa imeharibika siku hizi, hata msikitini humuoni, fulani imekuwa hivi, fulani imekuwa. Taradhilia haki yako. Mtu kutukula haki yako taradhilia. Imekuharibia kazi yako taradhilia. Imekuharibia nyumba yako taradhilia. Mtukane, mshambulie. Lakini mtu mwenyewe na shetani wake shauri yake, mtu mwenyewe na ibada zake shauri yake. Basi watu wengine wana kibri. Miongoni mwa kibri ni kuona wewe unakosa, wengine wanakosa. Mwenye Badawi alisomesha darasa, kuna bwana akamuuliza, ma huwa al-kibru, kibru kitu gani? Mwenye Badawi kanena ni kumfanyia uovu waliokufanyia uovu. Ule aliyokufanyia uovu na ukamfanyia uovu yale wake. Kama mwenye amenifanyia na mimi kimfanyia, kama naam ni kibri. Mwenye kweli namna hiyo, kalio yule bwana akaamka pale pale akafa ndani ya darasa. Ahaulai ni hawa alladhina ambao kwamba aksamtum, nyinyi mmeapa, la yanaluhumullahu birahma. Si hawa wewe kutuambia fulani hataingia peponi, fulani kwa itikadi yangu bwana haingii peponi. Itikadi gani ulionayo? Mwenyezi Mungu atamtia peponi. Ule bwana alifanya maasi mengi sana nyuma, kwa hadithi ambayo imetaja Ibn Hajar katika Zawajir, akamwendea shekhe akamwambia, mmefanya kadha. Akamwambia Mungu akikusamehe wewe, Mungu atakuwa hana kazi tena, makosa uliofanya kisha Mungu akusamehe. Akaitoa wahi kwa mtume wakati ule, akamwambia hoyo alimwambia kwa hasamehewi, yeye ndio ataadhibiwa. Hoyo mwenye madhambi amekubali kwa una madhambi, yeye atasamehewa. Ukikosa na wewe wajua kwa umekosa, Mungu akuadhibu.
Ukikosa lakini hutaki kujua kosa ndio utaadhibiwa. Taka mtu akikosa pale pale, ukitea urudi, urudi, usingoja basi bwana mmezidi bwana, au kahunana lugha nyingine, kwani mimi peke yangu mfanyao? Nyi huniona mimi tu, mbona kina fulani mwambi huogopa wale? Hapana, wewe pekee na ule ni pekee. Ni sharti uwe na adabu sana. Mwenyezi Mungu aweza kusamehe madhambi yako yote. Kul ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Asrafu ala anfusihim, umefanya madhambi mengi lakini umeweka Mungu mbele. Katika alama ya kuwa na imani ni kufurahika ukifanya lema na kusikitika ukikosa, hata kama utafanya. Ndio kale hadithi tunayo mara nyingi alipokea Imam Ahmadi na akasahihisha Dhiya, man sarratu hasanatu wa sa'atu sayi'atu fa huwa mu'min, au idha sarratka hasanatuka wa sa'atka sayi'atuka fa anta mu'min. Ziko riwaya mbili. Lelema ukifanya kwa umefurahika, ukiwa darasani kwa moyo wako umekunduka, alhamdulillah umekuwa darasani, umeswali uione kama mzigo umeondolewa, umekwenda alfajiri uone alhamdulillah, alhamdulillah sikose alfajiri ndani ya moyo wako. Na ukifanya kosa ufanya, una mipango yako, lakini hutaki ujulikane, hutaki mtu akushirie, na kushiria huwa ukisikitika, wafanya wewe na Mungu wako na matamanio yako, lakini hutaki ujulikane, basi wewe ni muumini, ndio alama imani hasa. Lakini mtu mwingine afanya maovu, ndio ule Ibn Athaillah Sakandari akana ruba maasiyatin awrathat dhullan khairun min ta'atin awrathat istikbara. Wakati mwingine afadhali ufanye maasia urudi nyuma uione kwa wewe ni mtu mbaya kuliko kufanya taa ukapanda juu. Tumebakia sisi tusikia hawa jamaa, lakini sisi alhamdulillah tuko baraka baraka hapa Msambweni, baraka ni mimi, kama si mimi watu wa Msambweni hawangelipata baraka. Basi ule aliyofanya maasia akawa mnyonge ni bora kuliko uliofanya taa ukapanda juu. Afadhali ufanye maasia uwe mnyonge kama kufanya taa ukapanda juu. Basi hao ndio hiyo. Haulai ndio hawa alladhina ambao kwamba aqsamtum mlikula yamini nyinyi, la yanaluhumullahu birahma, Mwenyezi Mungu hatawadara hatawapatisha rehema. Hawa mwambie hawatopata, udkhulul janna, nyinyi ambao kwamba mwaliambiwa hamuingii peponi, basi ingiane. Wale watu mlionena kwa haingii peponi ndio wataambia ngiane, ngiane. Wale walionena kwa wale hawaingii peponi, nendeni motoni kapata adabu. Mnihukumia waja wangu mimi? Nyinyi msema wale hawaingii peponi, wale waovu sana wale. Wale watatoka peponi. Nyinyi mlitoa fatwa hiyo kwa haingii peponi, nyinyi nendeni motoni nyinyi. Usitoe hukumu ya mtu wewe. Wewe jiangalie mwenyewe. Pale tupende fala tuzaku anfusakum. Kuna wengine kwamba lakini Qur'an inatuambia qad aflaha man zakaha. Mbali mbali ele. Tuzaku anfusakum ni kujisifu wenyewe mbele ya watu. Man zakaha ni ukiona nafsi yako ni mbaya ukaisafisha. Qad aflaha man zakaha, umeiona nafsi yako ni mbaya, ukawa yaona makosa nafsi yako, waiona ubaya wako ukaisafisha, ndio qad aflaha man zakaha. Fala tuzaku anfusakum ni kujisifu hata bila kunena. Anaisha mimi mtu mkubwa sana. Uone watu hata darasani wamekuwa wengi sana bwana. Mimi ni mtu mkubwa sana. Uone watu kipita huniinukia. Wewe ndio fala tuzaku anfusakum. Lakini ukifanya yale mema ukahulia, watu mimi sifai bwana, mimi ni mtu mbaya. Leo watu walijua mimi wangalinikimbia wote, basi wewe ndio mwema wewe. La khawfun alaikum, hamuna hofu kabisa juu yenu, wala antum tahzanun, wala nyama huzuniki. Hofu ni kucha jambo litakalokufikia, ndio kula hofu. Jambo litakufikia, ambaye huyu una hofu. Huzni ni kusikitika jambo limezokukosa, ndio una huzuni. Lile jambo limekukosa, wewe ndio kushtakiwa, sasa huwa una hofu wewe, nitashinda nitashindwa. Umekisha kushindwa huwa una huzuni, nimeshindwa mimi. Ndio baina hofu na huzuni. Ni kama baina hamu na ghamu. Hamu ni pale walitaka jambo kufanya, ambaye una hamu. Ghamu ni pale uko ndani, pale ufanyapo ni ghamu, uko pale kirimbani, huo ndio ghamu. Hamu ni pale ndio kupelekwa, ndio kupelekwa kirimbani, pale una hamu. Umetiwa pale kirimbani ndio hamu. Na hamu ni kitu kubwa sana. Mtu kwa saa zote kwanza mtapatikana hili. Imam Haddad akamwambia la tukthir hammak Ma qudiri yakun. Usiwe na hamu sana ya mambo, lililoandikwa litakuwa tu. Na hii kipande cha hadithi mwenyewe nimekitungia, la tukthir hammak ma qudir yakun, yeye akakitungia akafanya ni kasida. Hamu, Allahumma inna a'udhu bika min alhammi walhazan wa a'udhu bika min al'ajzi walkasal wa a'udhu bika min aljubni walbukhl wa a'udhu bika min ghalabati ad-daini wa qahri rijali. Mambo sita haya, hami na hazani. Kwanza omba Mungu asikupe hamu wala huzuni, usiwe hucha mbele wala usisikitike leo. Ndio hami ni mbele, huzuni ni nyuma. Lile lilopita kula huzuni, la mbele kula nini? Hamu. Waudhu bika min ajzi, kuna kuemewa, walkasal na uzivu. Uzivu ndio maradhi makubwa sana. Hakuna mtu mbaya kama mzivu. Mzivu, utlubu lkhaira wala taksal fama abada alkhaira ala ahli lkasal. Taka kheri usiwe mzivu. Kheri iko mbali sana na mzivu. Mzivu itakuwa namna gani bwana mimi nipate? Kuna elimu kupata sisi bwana, elimu wenyewe nayo kasome. Bwana salala, tasoma vitabu zingapi bwana? Angalia mdumbesa vitabu ni usome mpaka lini? Mimi Mungu atanipa elimu anipe tu. Ndio al-kasal. Ajzi ni kuemewa, usitimize uliloingia. Umekwenda madrasa umekimbia, wewe ni ajzi. Umekwenda kazini umepewa kazi kufanya, umeata kazi, ni ajzi. Umefanya kila kitu ni ajzi. Al-ajzi wal-kasal, kuemewa na uzivu. Na uzivu ndio mwingi sana, hasa upande wa kwetu. Vijana za huku fahamu zao mzuri, lakini wote wamefundishwa na wazee wao ina kasal. Takwenda kusoma, taondoka mahali pa kusoma, baba, mbona kusome? Baba siwezi bana, kuna mikazo sana. Basi tuko jembe kalime, wewe ndio unamsaidia. Hapana, rudi pale pale, kufa pale pale au pona pale pale. Usiingie nyumbani kwangu mpaka umalize ilmu. Hapa kama lakini mharibie kazi yake baba. Oh, utakula bakora kweli kweli. Mbona ukulima we? Baba, mmeona mmechoka. Huna adabu, umechoka. Kwani chakula hiki hula peke yako, hula mimi na mamako na wewe. Huna adabu, utamtandika kwa bakora hasa. Lakini mambo ya dini basi mambo yatatengea mbele hata aizi wakasa waljubni walbukhli. Kuna jubni na ubakhili. Jubni ni uoga, usio muoga, ambao halikupati halikupati tu, ambao litakupata litakupata tu. Watu wana ushujaa si kufanya usolicha, ushujaa ni kufanya ulichalo. Sijui banaelewa Kiswahili changu. Le jambo hulichi ukafanya si shujaa. Mimi siogopi kutembea vingujini, si shujaa wewe. Mimi vingujini huogopa kuna hatari, lakini nitapita kabisa, ndio shujaa. Mimi siogopi kupambana na huyu, si shujaa. Huyu ndio adui mkubwa, aweza kuniua na ukapambana naye, ndio ushujaa. Ushujaa ni kufanya uliogopalo. Mimi naliogopa nitafanya. Na usifanya jambo tu wewe. Na ukiwa na moyo ule Amr bin Abd bin Ma'di Kariba alikuwa ndo ashja'ul Arabi. Akaambia wewe kwa nini Waarabu wote kucha? Akaambia mimi nikipambana na mtu kwanza kimwona huyu ni mkali zaidi, humwangalia yule muoga kabisa, kamtandika ule kwanza. Piga sasa ule shujaa kwanza kubabaika, kumpiga na yeye. Kwanza mpiga ule khawafi mimi. Kamtandika, mkimwona yule bwana amekuwa umtia na yeye. Moyo jubni, ukhawafi, uoga. Sisi Waislamu kwa ni woga sana kama dini. Dini hutezewa, sharia hutoka sampuli sampuli, misikiti huvundwa, walimu huonewa. Twendeni katika serikali. Bwana, mambo ya serikali mimi siwezi bwana. Nendeni nyinyi. Mambo ya masheikh hayo. Mama waongozi wetu. Tuna waongozi wetu, tuna wabunge wetu, tuna makansela wetu, sisi kazi yetu. Hapana, hakuna jubni. Nenda. Nena utakalokujaliwa na liwe tena. Ukifukusikizwa ndio afdhalu jihadi kalimatu haqqin inda sultanin jair. Bora jihadi ni kunena ukweli mbele ya mfalme jauri. Mfalme jauri ambaye wewe ni nani wewe bwana? Wewe ni mtu tu kama sisi. Wengine watu madhaifu lakini mashujaa. Si yule ya Sheikh Rocket Nyerere atoa khutba sema wewe Nyerere, wewe ni mtu kama mimi, unakunya kama mimi wewe. Huna maana mbebea watu ha? Hata ogopi kama toa khutba pale Lamu akaja askari takumshika. Wewe mbona toa khutba barabarani? Wataka nitoe wapi? Kamba kwa msikitini. Kamba nyinyi wapumbavu. Watu wamekwenda msikitini watoe khutba na wataka hawa barabarani waende msikitini mimi. Mimi nataka hawa barabarani ni wapeleke msikitini. Ndio hiyo jubni wal bukhli, ubakhili.
Ubakhili kutoweza kutoa. Kuna wengine hataki kutoa kabisa, wataka kupewa tu. Toa kile uliopata kichache. Umepata tende robo kilo, mbaye 5 6 mpe mtu. Umepata uji mpe mtu, wewe utakuletewe tu. Hutoi kabisa. Kuna watu wengine ambao kutoa hakuna, wataka kupata tu. Na kwamba mimi maskini bwana nitoe nini? Maskini gani? Mbona katika anasa zako hutoa? Saidia madrasa, msaidie mwanafunzi wako, sina kitu mwalimu, samehe. Kama kuna juzu za bure kutoka Dubai, kutoka Saudia, tupatie na sisi. Juzu taka za bure. Mabuku ya skuli umemnunulia, na fee umemlipia 5,000 6,000, lakini juzu na risala yataka za bure kutoka Dubai na Saudia. Ndio bakhili. Katika mambo ya dini mabakhili kweli kweli. Katika mambo ya dunia makarimu kweli kweli. Fanya mchango wa kidini hapa mtapata 10,000, tena mahodari sana. Kwa hiyo fanya mchango wa kidunia milioni 3. Ndio. Azi jubna bukhli wa udhibika min ghalabati rijali, kutawaliwa na watu. Min ghalabati deni, kutawaliwa na deni kwanza. Kukushinda deni. Usipate deni mpaka huwezi kulipa. Wa qahri rijali, na watu kukusukuma wewe, kusukuma na watu. Hii ndio habari ya Arafi. Natumai mpaka hapa tutakoma. Hadithi yao ni mrefu sana. Au tumalize hii aya ya mwisho tufunge maneno ya Arafi. Wanada ashabu nari, watu motoni wataanza kuzungumza na ashab aljanna, watawalingania. Watu motoni watapiga kelele, an afidhu alaina min almai, tumiminishie na sisi maji. Huko huko ngaa miminisheni maji yetu sifikie kiu kweli kweli. Watu wako peponi ndani huko, wako ndani ya moto wachomeka, wataka wamiminiwe maji. Au mimma razakakumullah, au kile aliwapa Mwenyezi Mungu, tuatile na sisi mikate jamani, tuatile na sisi matufaha, tuatile na sisi zabibu. Qalu, watu wa peponi watakuwa wakali, hataki tena mchezo. Mambo meyaharibu huku duniani. Inna Allah haramahuma, Mwenyezi Mungu ameharimisha maji na chakula, ala alkafirina, yule makafiri. Kule hakuna tena imani, hata babako mzazi, bali wewe utamtia babako motoni hasa, utakuwa wewe ndio zako motoni, babako ndio peponi. Umuone, utambia ya Rabbi, ngoja kwanza, ule si babangu mi sababu ya kwenda motoni ni yeye aliniata mfanye nitakalo. Ilikuwaje leo yeye ende peponi mimi nende motoni? Ni kweli baba? Naam. Kaambia mfuate mtoto wako mwende motoni pamoja. Ende peponi, mtukule ndio kupeleka peponi, ambaye mfuate mtoto wako mwende motoni pamoja. Wewe mtupa mtoto wako. Basi baba wana dhamana kubwa sana hapa. Inshallah takoma, tutawatia wenyewe wamalize kwa namna ya kumaliza kaida yao, na tumefurahika sana alhamdulillah, hudhuri na hudhuri, watu wengi kuja na nyoyo kuhudhuria. Hudhuri mbili zikipatikana ndio raha ya darasa, hudhuri na hudhuri. Hudhuri ya kwanza ni watu kuja, hudhuri ya pili na zile nyoyo zimeelekea. Na hakuna kitu kibaya tukimaliza kama mtu kwenda darasani akasinzia. Tatokea kimoja, shekhe mmoja alikuja mgeni akaja darasani, kumbe taabani kamelala kwenye darasa. Sasa ushekhe mwenyeji amsifu yule shekhe, leo tumepata fulani leo, alhamdulillah, shekhe mzuri, shekhe kadhaa, tutapata kilma hapa kidogo tupate faida. Kumbe yule shekhe amelala mpaka shekhe maliza, shekhe ni wewe, wallahi si mimi, wallahi nini shekhe bako nani, wallahi si mimi. Kumbe yeye huku shekhe msifu, huku yeye aota kumevundwa mahala kumeibwa. Sasa askari wamekukwambia ni ile ni wewe, ni wale askari ameinuka darasani, wallahi si mimi, wallahi si mimi, mimi sijui kamwe. Ndio sisinzie ni hivyo basi.
Naona darasa ya ustadhi sio? Ustadhi anaendesha darasa. Basi sasa Ustadh Muhammad. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Basi inshallah Waislamu, kama tulivyosikia kwa kiongozi wetu ambaye tunasema ni bahati kwetu, kama mlivyopata ripoti yake ya afya yake ilikuwa si mzuri, na kama tulivyoona baadhi ya hafalati zetu hatukumpata pia kwa sababu afya yake ilikuwa si mzuri, ikamsababisha ende India, akarudishwa hapa, ikambidi apelekwe tena Nairobi. Lakini alhamdulillah tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa amepata nafasi kidogo ambayo imeruhusika kitabibu, matabibu wake waliokuwa wakimtibu. Alhamdulillah, japo ilikuwa twende Eshu, lakini ikawa haikuwezekana.
Tulikuwa kwanza tukiona kuwa kuna kizuizi, kumbe ikawa juu ya pia si mbaya sana hivyo, lakini ikawa hii bahati yetu wa Bomani na hapa, na shekhe akiondoka hapa itakuwa ni Mwaembe usiku. Kwa hivyo inshallah wale ambao wamepata nafasi wakaja hapa, wakifika kule itakuwa nzuri pia. Na kwa bahati nzuri leo pia alhamdulillah, kwa mara ya kwanza ndugu yetu Ustadh Mahfudh Abdullah Auf wa Thamaratul Janna tulikuwa naye Bomani pale, basi akataka kurudi, lakini kwa sababu ya upenzi baina yake yeye na mzee wake na Sharifu, alhamdulillah naye pia akawa ahudhuria hapa. Na Dhalamini amejificha, kwa nikimwambia aje huku, yeye anakuwa kule kando, yeye na Ustadhi Mahfudhu wote wanatoka sehemu moja na wote marafiki tangu wazee huko nyuma. Kwa hivyo inshallah leo darasa yetu imepata nafasi moja muhimu sana. Sasa kwa sababu ustadhi amesema wenyewe wahusika nao wamalizie zile dakika kidogo, ikiwa 5, 6, 7, na nikiangalia upande wa kushoto kule kuna Sheikh Salim Hussein Kilalo ambaye yule ni mwongozaji wa darasa la Bomani la Adhuhuri. Leo darasa lake ndio limetabarukiwa na Sharifu, kisha mwenyewe akamalizia aya moja kwa kutaka baraka kutoka kwa Sharifu. Kwa hivyo na Sharifu hapa amesema walimu wenyewe nao angalau wasikie chochote, basi wao walimu au Ustadh Mahfudh hapa aongeze zile dakika zilizobakia pale, inshallah mwanachuoni wetu aweze kupata nafasi kidogo, sababu atakufika Makongeni, kutoka Makongeni ndio atakuwa anakwenda Mwaembe inshallah. Kwa hivyo baina ya walimu na Ustadh Mahfudh kidogo. Ustadh Mahfudh bwana, tafadhali. Alamini bwana umejificha. Yupo bwana, kando kule. Au ametoka?
Yuko.
Yupo. Yupo hapo bwana.
Mwalimu Amin.
Waitwa hapa Alamini. Tafadhali, njoo pale.
Ustadhi akuta mbele.
Njoo pale, waitwa bwana. Ndio hivyo hivyo kae.
Aje uje ukae tu hapa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni furaha kubwa mwanzo kuwa mbele ya ustadhi wangu Ustadh Muhammad Said. Ametoka mbali sana na mzee wangu, na mpaka leo ukimwangalia ustadhi bado amkuta ni mtoto, ana sura za utoto. Basi ana siri kubwa sana na muna bahati kubwa sana kumpata kufika mahali kama hapa. Ni neema kubwa, mwafahamu sema alhamdulillah mara nyingi sana. Na ushahidi utaona kwa nini sisi tumemfuata. Jana tu antupita akiwa Fayaz, kama sikosei ustadhi. Sisi jana tulikuwa tuko mbali, tukasukumana mpaka kufika Fayaz, lakini tukifika wakati ukawa umetupita. Kwa vile tulikosa jana, leo wakati huko nikampigia Ustadhi Ramadhani kwamba leo nitafika huko, na nimefika. Na nilikuwa niondoke, lakini kweli mahaba kumpenda Mtume na dini ikanibakisha hapa tena kulisikiza darsa, na nimepewa nafasi hii ya dakika 5. Sina la kusema sana mbele ya ustadhi wangu, yeye ameyamaliza yote. Maneno ya kusema ni hamasa, kuhamasishana, kwa sababu dini yetu ya Kiislamu twafunikwa sana na mambo mwayaona yenyewe. Twafunikwa kivipi? Moja, twafunikwa na vipindi vinavyowekwa ndani ya TV kama Big Brother Africa ile. Vipindi kama hivi ni vya kuharibu Uislamu. Sisi tunataka tuepukane na mambo kama hayo, tujibidisheni kushika dini ya Kiislamu. TV sidhani kama kuna mtu amekatazwa kuiangalia, lakini ni taarifa ya habari, kuna nini basi. Baada ya hapo tuangalie, manake hizi TV zimeletwa, sisi watoto tunaonukia sasa mabarobaro, tutauliwa vipi katika dini yetu ya Kiislamu? Tutafanya vipi tusiupende Uislamu? Ndio zikaletwa hizi TV. Na kitu cha pili kilicholetwa ni internet, simu ambazo kwamba zina internet, picha chafu chafu, vitu kama hivi tunataka tufanye bidii kuziwacha. Ushahidi, kuna mtandao uitwa Google kama sikosei, Ukiandika pale ndani nataka kuona Muslim girl ama msichana wa Kiislamu avaa hijabu vipi, ambao kwamba ni elimu yaweza kukupa elimu nzuri. Mimi nakupa ruksa, ingia kwenye hiyo Google, andika hiyo, basi utaletewa yule msichana wa Kiislamu amevaa nguo ambazo kwamba huwezi hata kuziangalia. Kwa mwenye simu ruksa, ingie Google, andika Islamic girl ama Muslim girl, andika ile itakavyokuwa imfika pale, alafu uandike foto mbele, wakuletee zile picha, basi we mwenyewe utaona aibu kuziangalia. Ndio ustadhi ametangulia kusema kwamba watafuta kuchafua Uislamu kwa kila njia. Sasa ni sisi watoto wa Kiislamu mabarobaro, wakati wetu sisi wafaa tuutumie. Leo mimi ninafika hapa, mashallah, nakuta kweli mko wengi, lakini nilikuwa natarajia kwe wingi zaidi, kwa sababu sasa ni wakati wa mchana, ni wakati wa jioni. Ilikuwa yatakana tuwe wingi zaidi, na tuwe wingi ni watoto mabarobaro, tuoneshe hamasa ya dini yetu iko vipi, na tusichoke. Mwangalie ustadhi ametoka wapi, amekuja vipi, na sasa yuko wapi na yuelekea wapi. Kisha ikiwa utamwamkua baadaye, muulize umri wake miaka mingapi, na wewe una umri wa miaka mingapi. Queen Elizabeth Malkia aliitisha mkutano, akawaambia mawaziri wake, tutauzima vipi Uislamu? Kila mtu anipe wazo lake, tutauzima vipi Uislamu? Watu wakaeleza kutoa Qur'ani ya urongo, kufanya vipi, kuleta hizi TV, kila kitu kikaletwa. Alafu akaambia sasa imefika wakati, fungeni madirisha yote na milango yote. Wakafunga, zimeni taa zikazimwa. Akawaambia maona nini? Anasema hatuoni kitu chochote, ni giza, hatuonani sisi hapa. Akaambia basi mkiuvunda Uislamu na mkiuzima Uislamu ndio dunia itakuwa namna hiyo. Huyo ni Queen Elizabeth, autambua Uislamu. Je, mimi na wewe jamaa vipi Uislamu? Nimepewa dakika 5. Assalamu alaikum.
Sasa wakati mwingine huwa pengine kuna suala la muhimu mtu pengine ataka kuuliza kabla ya kurudisha panapohusika kwa kumalizia kwa dua na nini, pengine inaweza kuwa kuna suala pengine nafasi ipo. Jana nakumbuka Sheikh langu alipotoa darsa pale Bomani, akimaliza hakuweka hiyo nafasi ya masuala, basi alizingirwa pale mlangoni kabisa, kwa nini hukutupa nafasi ya masala? Ikawa ni zito nalo hili. Kwa hiyo tunaomba pengine ikiwa kuna mtu yeyote ana suala lolote kufuatana na darasa yetu ilivyozungumzwa la faida, kwa sababu faida ni muhimu. Naam.
Suala la nyumba, ulizungumzia masala ya watu wa peponi na lugha ya watu wa peponi. Sasa tukiuliziwa, je, rangi za ngozi itakuwa rangi za Waarabu au rangi hizi zetu? Hebu katushinde ndio swali.
Swali yako mzuri. Masala ya rangi na sura ni utakazo mwenyewe. Wewe upende wewe rangi gani utakuwa ile ambako itakufurahisha uone raha. Rangi, sura, kimo. Mtaka ni mfupi utakuwa mfupi na horleni yako wote utakuwa wafupi. Utakawe mrefu na wote utakuwa ni warefu. Watakubakia rangi yako hiyo hiyo utabakia, watakopata rangi nyingine sura zako hizo hizo ni umependa utabakia. Wataka sura nyingine utakwenda sokoni utanunua hasa sura. Ha. Peponi ni raha yako na utachukua na utakuwa ni ule ule, lakini hubadiliki. Masala ya rangi si muhimu, masala muhimu ni kuweko ndani ya peponi. Ule Abu Nuwas alipoulizwa kwenda kuzika, uzuri ni kuweko mbele janaiza au kuweko nyuma janaiza, akabora usiwe ndani tu. Si lazima kuweko mbele wala nyuma, madamu humo ndani sahale basi. Basi muhimu uingie peponi, kisha utachagua kile kitakacho. Lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un. Tashtahina tad'una, hamkitaki kitu hamkipate, tukitaka mtakipata. Basi kwa ufupi ni hayo.
Kuna mwingine swala pengine? Naam.
Sasa
Naam.
Maanake juzi tulikuwa tuswali kule, nilikuwa na watu wawili watakupigiana sababu ya hizi nguzo.
Je, nguzo hii ya kwenye swala ama
Ya masala mapya haya. Nguzo, hakuna mahala kwenye nguzo nyingi sana kama Maka na Madina. Maka na Madina pale katika tawafu tu ndio hapana nguzo, lakini Madina ndani msikitini. Na masahaba kanu yabtadiruna sawari, wakitaka kuswali wakipigania nguzo, walikipigania hasa. Mtume una nguzo zake zajulikana, ustuanatu mukhallaqa, ustuanatu nini, ufudhi, alikuwa kaa kwenye nguzo. Hii masala hii elimu imezidi sana, tuje toka wapi? Nguzo ziko kama kawaida. Makosa ni kuswali mahala bila ya nguzo. Kwa kuswali suna usiwe na nguzo, usiwe na alama, ile si uzuri, ni makruh. Utakuswali kwenye karibia nguzo, tena ikalie upande wa kulia kidogo, ndio suna. Au kuna mstari wa kuzuilia mtu asikupite au kurubia ukuta. Lakini kwa nguzo msikitini zitakutolewa, ande kante Maka na Madina aziondoshe nguzo, kisha aje hapa, tutamsaidia hapa. Huko asije kama tutafanya sisi, atuletee habari kwa Maka na Madina ameondosha nguzo zote. Basi swala mwisho tatu tu, maana sifai kuendelea sana.
Swali la mwisho kwamba na mambo twafanya na waitu saumaghadi wakati wa kunuia, lakini hili swali huwa huko kwa wenzetu lina fujo sana, kwamba katika vitabu vya fikihi vya Imamu Shafi hakuna kabisa neno nawaitu.
Watu hamtowaweza kabisa. Wao ndio wakapiga uji wakafikiria neno wakasema kitu kilokatazwa ni chenye kuharibu. Kitu hakikuharibu hakikatazwi. Sasa leo kanena mimi jamani nenda Mombasa, utapata madhambi? Mimi jamani nenda kwa pani pale kula upepo, utakatazwa? Kitu gani kataza? Ile saumu imewekwa kwa sababu watu husahau kunuia wengi sana. Si lazima kunuizwa wala si lazima kuitikia, hata ukawaza tu ndani ya moyo. Lakini zile zitu zimewekwa kwa sababu ya kukumbushana ili mtu asisahau kunuia. Sababu ukisahau kutia nia kabisa na ukitoamka kula daku kwa ajili ya saumu, utakosa saumu siku ya pili. Ndio watu penda kunuiza hata magharibi, hata baada ya tarawehe, na kunuiza kwa sauti. Mtume alifanya katika hija kina nawaitu lihram bil haji, nawaitu kadha, nawaitu kadha, tena kwa sauti. Amwambia nani? Ukitaka kufanya kwa siri ni bora fanya, ukitaka kufanya kwa dhahiri ili moyo wako ushikane fanya. Ama kwa haifai, hiyo kwa haifai aliyosema ni nani? Ndio swala kubwa. Ni Mtume alisema au mwanachuoni fiqh alisema haifai? Sio wanazuoni wao, wanachuoni fiqh ni Imam Nawawi, ni Ibn Hajari, ndio wanazuoni fiqh Suyuti wamesema ni kitu kifanya ni uzuri, kitofanya hapana ubaya wote, haina haja ya kupigana wala makelele, lakini wenyewe walioweka ni kukumbushana, wala si lazima kuitikia. Na uzuri jambo hulitaki wewe, nyamaza kimya au toka nda zako, lakini wafanyao waate madamu hakufanya madhambi. Hivi na wewe tusoma kazi utapata madhambi toto motoni? Itikadi yako kaka, na wewe tusoma kazi na mteni motoni huyu kwa sababu gani? Ameenda na wewe tusoma kazi, itikadi yako hata akili yako yakubali wewe mjinga kabisa, kwa wewe utatoa motoni kwa sababu ile kusema na wewe tusoma kazi. Tusidanganye sana bana, tudanganye kidogo kidogo tu. No. Nafikiri
Inshallah naona kufikia hapo Sheikh Salim yeye nafikiri sababu kule usiku utakuwa kwake, tuelekee kumalizia inshallah kile kichache alichonacho.
na mchana zungumza uzuri sana.
Na mchana pia pale napata nafasi ya kupata baraka ya ile aya yake ile kwa majani inshallah. Inshallah sasa ni dua.
Dua atobesha sana basi.
Bismillah.
Ende mzee hapa badili ya ndugu yake na badili ya watu atuombe dua inshallah.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا.
ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر جميع أهل القبور من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.